To my channel. And also press this bell icon.
Kuna walozi wengi katika nchi hii, hasa hizi timu wengi, walozi wengi. Kwa nini nasema hivyo? Mwangalie Willy Somba Onana. Willy Somba Onana. Na nikwambie kitu kimoja, Willy Somba Onana, mtoto wangu mimi wa kwanza, ni shabiki lialia wa Simba. Ananiambia baba ninunulie jezi, namnunulia jezi ya Simba. Katika shughuli zangu narudi nakuta jezi chafu, naambia mbona chafu hii? Kuibinua hivi kuangalia hivi imechorwa na maka peni Willy Somba Onana jezi namba 7. Kipenzi cha mwanangu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wa Simba, viongozi wa Simba, na ili wajifunze, wanatakiwa wanapokuwa wameleta hawa wachezaji wao wapeleke wakapewe kinga, itakuja kuwasaidia.
Kinga gani?
Tulia, tunazungumzia ulozi. Wachezaji wote wa Dar es Salaam Young Africans wanapokuja pale lazima wapewe wazee wawaweke sawa hawa. Kuna mijitu inataka kuwaharibu wachezaji wetu, wawaweke sawa, wawe na ulinzi mzuri, ili mtu akija kupenyeza mambo yake ya ajabu yasiwafike. Watapigwa dua za kutosha. Ukileta mambo yako ya ajabu hayaingii pale. Umeelewa? Sasa maskini ya Mungu, unaweza ukamwangalia Willy Somba Onana, mali ile, the MVP kutoka Rwanda, mali. Mimi nakwambia bonge moja la mchezaji winga mzuri Willy Somba Onana, nani wa kumweka benchi pale? Barua. Barua ndio wa kumweka benchi? Sio kweli. Na nikwambie kitu kimoja, muangalie bwana mdogo Chasambi, alafu muangalie na Barua, alafu wewe unaenda na nani? Lakini Chasambi leo hii ninavyokuambia kaachwa kwenye timu iliyokwenda huko.
Hayupo kwenye
Hayupo. Chasambi hayupo, Muzamiru Yasini naye hayupo kwa waliokwenda kule. Kuna kitu cha kujiuliza hapa. Mimi nakwambia, nilikwambia hata siku zile kwamba Chasambi akipewa nafasi yule bwana mdogo, Barua nje. Kwa sababu ni bwana mdogo anayetumia akili sana. Alafu ni mtu ambaye ana maarifa sana anapotumia winga. Umeona amecheza mechi moja tu, amewapa nafasi, wamepata goli. Bwana mdogo yule pale ni mzuri kuliko Barua. Kwa hiyo ndo nakwambia kuna vitu vingi sasa, hasa hususa pale. Pale ile timu ina walozi wengi.
wachezaji, mashabiki, wanachama
Alikuja Asante Kwasi, bonge moja la beki, aliiachia ile nafasi mpaka leo mwenye nafasi yake yupo. Leta mtu yote ile nafasi aichukuliwe. Mimi nakwambia live. Umeelewa? Ehe. Kuna ile namba 2. Paka mtu kahama mwenyewe kaenda Singida Black Stars. Kila siku alikuwa anagombana, wanapigana urozi. Huyu akienda hospitali hamna kitu, akiangalia hivi hamna kitu. Mwisho wa siku ulikuwa mgomvi mkubwa sana, wamesuluhishwa pale mpaka ugomvi wao umekwisha baada ya mmoja kutoka kwenda Black Star. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Ya kupigana hivi vitu. Hivi vitu vinawaharibu sana wachezaji. Kuna viungo wazuri tulikuwa nao hapa. Kulikuwa kuna kiungo mmoja alikuwa anaitwa James Kotei Moyo Sukumadamu. Alikuwa pale kwa majirani, lakini yule aliondoka, wenye namba yao wakachukua. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo wanashindwa kuvifanya hususan wachezaji wetu, wanaweza wakafanya hivi vitu ambavyo havina faida. Unavifanya basi na wewe uonyeshe upambanaji basi. Hii nguvu tunayoileta, mimi nikwambie kitu kimoja. Acha ki Stefano Azizi. Muache Azizi abaki kwetu sisi. Kuna kitu watu wengine walikuwa hawajui. Aziz Ki wakati anakuja Dar es Salaam Young Africans hakuyajua haya mambo. Lakini wakati anaendelea kucheza yakamkuta haya mambo. Azizi sio kupewa pasi inapita mguuni naenda kama umekanyaga mlenda wa kigogo. Azizi anakanyaga mpira unaondoka. Sio Azizi huyo.
Kurujua nilimpitia.
Azizi alipigwa kurujuani. Azizi mechi moja tu ya kucheza na Madunduka ile, anampiga Shabalala vitobo, ndo Azizi alionekana mechi hiyo. Lakini wakati huo Azizi alipigwa kurujuani za kutosha. Azizi yeye benchi. Azizi anapigwa kurujuani mpaka Azizi tunakwenda kucheza Club Africain, Azizi anaingia na jezi ameigeuza namba huku huku yeye. Bana vipi tena baba umegeuza jezi, haelewi. Baba rudi, anataka kuondoka, mimi nataka niondoke, sielewi. Wanamwambia tulia. Tutafanya hapa kitu. Kufanya uchunguzi wakamgundua mbaya. Akaondolewa. Mambo yakawa mengi katika nchi hii.
Akachomolewa.
Umeelewa? Kwa hiyo kile kitu kikamfanya Azizi akapata kupumua. Mtu alipambana kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Azizi. Umeelewa? Mtu amepambana kwa sababu ya Azizi. Aziz Ki huyu ni mali. Wacha tumpambanie. Kiongozi wa mpira barani Afrika, kiongozi wa mpira katika klabu yetu alipambana kuhusiana na Azizi.
Afya ya Azizi, mpira wa Azizi aliupambania. Kwa nini Azizi asibaki? Kwa nini Azizi aondoke? Lakini kiongozi na rais aliupambania mpira wa Azizi. Ndio maana unamuona katika fadhila za Azizi ameamua kubaki na sisi. Ndio maana Azizi anasema bado sijafanya kitu chochote kwenye timu hii ya Yanga, hivyo nitaondoka nikishafanya kitu. Yaani nitaondoka nikishatoa shukurani zangu kwa Dar es Salaam Young Africans kwa kile walichonifanyia mimi. Kumpigania sio jambo dogo. Mpaka sasa hivi Azizi asingekuwa hapa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunakifanya, kwanza tunawashauri wawe na wazee.
Bana
Waleeni wazee vizuri, wapeni matunzo mazuri wazee.
akina Magoma.
Achana na Magoma, Magoma yule mzee.
Sasa ndo wazee hao.
Ngoja nikwambie kitu, moja kati ya watu ambao walionekana ni samaki aliyooza mchukue mtupe ni mzee Magoma. Nakupa hiyo. Wazee wote wa Dar es Salaam Young Africans wanajielewa. Ilifikia hatua kipindi cha nyuma mzee Magoma anakuwa chokochoko ya kila jambo. Wanajiuliza huyu bwana vipi? Mbona kila jambo wewe chokochoko? Iwe jambo jema chokochoko, ile ambayo sio zuri chokochoko. Wakagundua huyu sio mtu sahihi, wakamtoa. Na ndio maana kwenye wale wazee 32 Magoma hayumo, kwa sababu sio mtu ambaye anaweza kaungana na nyinyi kwenye jambo hivi likanyoka.
Ametengwa.
Alitengwa. Kwanza sio mwanachama, sababu mpaka sasa hivi kadi hana. Na nataka nikwambie kitu kimoja, wazee tuliokuwa nao tayari moja kwa moja wanapewa thamani yao, na wale wanakabidhiwa, bana, huyu hapa mrekebishe vizuri, mwekee ulinzi wake wa kutosha. Na ndio maana unamuona wakati anakuja Chama, msemaji alisema, mzee Mpili, mzee wetu, tunakukabidhi Chama huyu hapa. Kuna watu wana vijicho husuda, hakikisha huyu anakuwa katika safi na salama. Kweli mzee Mpili anamchukua Chama, anamweka katika ulinzi wa kutosha, dua nyingi, bwana, ina daunaka za kutosha zikapigwa pale. Mustajibu amina, watu wakaitikia, Chama huyo mpya, njoo na mabomu yako, njoo na kurujuani zako, haziwezi kumpata. Kwa hiyo wanatakiwa wawe na utaratibu wa kuwalinda wale wanaokuja. Anaweza kuwa ni mchezaji mzuri, lakini akifika tu anaharibiwa hata na wazawa. Mimi nakwambia kweli, wataondoka wengi pale. Mali wanaleta hawajui, hicho ndo tunachowashinda sisi. Mali tukizileta tunazilinda. Wao wakileta mali hawajui kuzilinda. Wewe niambie wewe pale ni nani anayemweka benchi Onana, na atafunga sana huko, atatamani hata kumrudisha.
Bana, neno lako la mwisho kabisa kwa wapenzi wa mpira Tanzania.
Mimi kama nahodha wa mashabiki wote Tanzania nasema kitu kimoja, tuzipe support timu zetu, tuzipe support timu zetu. Na kwa upande wa majirani zetu sababu ndio vilabu vyetu vikubwa hivi, pambaneni sana. Wewe shabiki, kama shabiki wa timu yako hiyo, pambana sana, mpaze sauti sana, ili mkawe msaada wa timu yenu. Sisi sasa hivi tunapendeza, tuna shine, tuna furaha, tunazipambania timu zetu, tunazisaidia. Tunazisaidia kwa njia zipi? Sisi hapa tulipo tunakata kadi zetu, tunaingiza pesa kwenye klabu yetu. Umeelewa bwana? Wewe ni shabiki mpaka sasa hivi toka 2018 mmepigwa pini, hamtakiwi kusajiliwa, hutakiwi kuichangia timu yako. Lakini sisi hatuna pini yoyote, tunaendelea kujisajili, tuna kadi zetu, tunaendelea kuichangia timu yetu kila mwisho wa mwaka. Lakini wewe unaichangia nini timu yako? Umekaa tu unaongea ongea, ukiulizwa hapo ulipo kadi huna. Kamwangalie Kisugu pale, anaweza hata kadi akawa hana. Wakina Mzalamu wote ambao wameanza kushabikia timu yao na kuongea 2019, sababu dirisha la kusajili wanachama lilifungwa 2018. Wanaoingia kwenye mikutano mpaka sasa hivi nikwambie, mkutano mkuu utakaofanyika wa klabu ya Simba, watakaoingia ni watu wa 2018, 19, 20, wengine wote huko mbele hawataruhusiwa kuingia. Hutaona sura ya vijana wa kisasa wakina Laxi, sio wakina nani hao, wote hutawaona hawa. Utaona wale wa zamani. Kwa hiyo wanatakiwa wapaze sauti ili na wao wawe sehemu ya kusaidia timu zao. Kwa nini bosi akikasirika wanapiga goti? Wanapiga goti kwa sababu ameshawapiga pini. Lakini sisi hapa tulipo unavyotuona, sisi hata GSM akisema oh sijui nani, tunamwambia ondoka. Sasa tunayo. Ndio. Hasa kama unao msemaji ameshasajili watu 800. Watu 800 kwa wiki moja, wiki tatu watu 800. Ni bei gani hiyo? Na hata hivyo bado Ibrahim Samuel mkurugenzi anaendelea kufika mpaka mikoani, vijijini kote anaingia kule kusajili wanachama. Hasa kama anafika kote huko Tanzania nzima kuna wanachama wangapi?